Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy GWAJIMA, naye pia ameshindwa kujizuia, ameweza kumpongeza WEMA kwa kuweza kupata mtoto. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa GWAJIMA amekuwa ni waziri ambaye anajichanganya katika mitandao kwa sababu sekta yake pia inahusisha kuingiliana katika mitandao ya kijamii, vitendo ambavyo huwa watu wanafanyiwa vya ukatili. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukimuona katika mitandao akijibu na kucomment katika peji mbalimbali. Sasa kupitia Instagram page yake aliposti ki artwork ambacho kinaonyesha kuna ujio wa baby boy na akaandika, nimesoma taarifa za WEMA SEPETU na Whozu kubarikiwa mtoto wa kiume jamani. Akamwaga mabusu pale mengi, akamtag WEMA SEPETU Whozu, pongezi nyingi kwenu kwa baraka za mtoto. Mungu amlinde daima, awalinde nanyi wazazi wake, ili mumpe matunzo na malezi mema kwa utukufu wa Mungu wa mbinguni, amina. Hiyo ndio ilikuwa posti ya waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dorothy GWAJIMA. Hapa kuna ujumbe wa WOLPER Stylish. Tunafahamu huyu ni rafiki yake na moja kati ya watu ambao wamelifurahia jambo hili. Unaona tu posti zake namna ambavyo amekuwa akiziposti analia. Posti ya kwanza aliposti ile video ya baby shower ambayo WEMA pia aliposti na kuandika, furaha iliyokuwepo hapa wala haikuwa ya kawaida, watu tulikuwa happy na WEMA SEPETU sana sana. Mungu anakupenda sana baby, usimwache huyu Mungu. I love you so much baba na mama. Akamtagi pale WEMA pamoja na Whozu, akasema kwamba nina video nyingi sana ambazo zinahusu hili jambo, sijui niziposti zote nimalize. Akaja akaposti video ya pili ambapo alikuwa yeye na WEMA wanazungumza na mtoto akiwa tumboni, hapo WEMA akiwa bado hajajifungua, wanasema tutakupenda sana mtoto wetu sijui nini. Akaandika nyie huku anacheka, alafu akasema tukawa sasa kama watoto kuongea tu na mwanetu tumboni, na yeye akatusikia, na Mungu akajibu, na shetani akaumbuka, nao shetani kakaa pembeni. Posti nyingine ambayo nimeiona ni ya Shamsa Ford, naye pia alikuwepo katika ile baby shower. Yeye aliandika, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, haijalishi ni muda gani unapita, kama Mungu amepanga lazima itakuwa. Nawapa moyo wanawake wote wenye uhitaji wa kupata mtoto, mtapata kwa muda aliyoupanga Mungu, acha kulia. Hongera sana babe. God is good all the time. Shukran our king Whozu. Yani sasa hivi Whozu anaitwa our king. Ndo mfalme wao bwana. Sasa watafanyaje? Kwa sababu ndiye master wa mchezo. WEMA amedate na watu wangapi? Kwa nini Whozu? Kwa nini yeye? So hiyo ilikuwa ni posti ya Shamsa Ford. Watu wameenda pale kumwaga comment kama zote. Kwa kweli posti ni nyingi sana na comment ni nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu akamlindie kijana wake na akamjalie akue katika malezi yatakayompendeza Mwenyezi Mungu. Acha comment yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo.
Hivyo vitu vingi all at the same time, lakini it was a beautiful experience kwa sababu sijategemea na hata kutoka kwenu, kwa sababu yani, of course nyinyi ni marafiki zangu nawapenda sana, lakini sikuwahi kufikiria kwamba mngenifikiria kwa kitu kama hichi. Nyinyi mnaweza mkaona kwamba ni kitu kidogo sana, lakini kwangu ni kikubwa na kime make such a big mark kwenye maisha yangu.
I know.
Mmeongea wote, lakini like kuna vitu ambavyo mnaongea mimi hata sivikumbuki. Wanasema tenda wema uende zako. Most of the time ninafanya kwa sababu tunawapenda, na nafanya kama rafiki, nafanya kama mtu wa karibu, na of course natenda wema naenda zangu, hata singoji shukrani kwa sababu sihitaji shukrani. Wakati unamfanyia mtu kitu ambacho unampenda, I mean unamfanyia mtu ambaye unampenda kitu, hutakiwi kungoja shukrani.
That's sweet, darling.
Na ndio maana ninafanyaga alafu sikumbuki kwa.